Wanamuziki kutoka bendi mbalimbali nchini wamekutana kujadili tamko la serikali la kuwazuia kutumbuiza katika kumbi za starehe kwa sababu wanasababisha kelele katika jamii. Wamiliki wa bendi mbalimbali akiwemo Hussein Jumbe na Mwinjuma Muumini wanasema tamko hilo linawafanya vijana kukosa ajira.
Tangu enzi ya mababu zetu, hii ndo kazi yetu, hatuna kazi nyingine. Unapotuambia leo tusifanye kazi ya muziki kwa sababu ni kelele, tayari we kwanza unapunguza ajira ya Watanzania ambayo rais wetu amekuwa yupo katika kuhangaika kuhakikisha kabisa viwanda vinajengeka Tanzania.
Tufanye kazi gani? Na hiyo ndio ajira yetu. Na kwa mfano kama mimi tayari na vijana wangu 14 ambao nimewaajiri, wao na familia yao wanapata mkate wao kupitia kwangu mimi.
Wasanii hao wameendelea kudai kwamba zuio hilo litasababisha serikali kupoteza mapato kutokana na kodi na biashara mbalimbali zinazofanyika wakati wa maonyesho hayo ya muziki.
Sasa kama bendi ziko kwenye usajili, alafu mtu unakwenda kulipa kodi, alafu hapo hapo unakatazwa kwamba usifanye hiyo kazi.
Watu wataendelea kunywa vinywaji na kodi itaendelea kuingia serikalini. Kwa hiyo tunapozuiwa kwamba tumalize saa 6, je, serikali haitaki kodi?
Mwenyekiti wa CHAMDATA Juma Ubao na katibu wa chama hicho Hassan Msumari wamemwomba waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kuangalia upya tamko la serikali ili kusaidia kukua kwa sekta ya muziki wa dansi nchini.
Wangetujengea sound proof, sisi hatuna matatizo. Maana ya sound proof ni kwamba jengo lisilotoa sauti, aidha uchimbe chini au ujenge nyumba ambayo sound yake haitatoka. Sasa maandalizi hayajafanyika, sisi sio Tanzania.
Hii wanamuziki wa dance wanajisikia wanyonge sana katika nchi yao baada ya matamko kama haya. Bendi nyingi hazipati vibali vya kufanya maonyesho, wanakwambia Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola amezuia. Tunaamini tamko lake lile anaweza akalibadilisha muda wowote.
Hivi karibuni serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ilipiga marufuku upigaji wa kelele na muziki ambao una madhara katika maeneo ya kijamii, tamko linaloelezwa kuathiri tasnia ya muziki wa dansi nchini.
Wameondokana na kero hii na bugudha hii. Wanafunzi wasome, wagonjwa wajitazamie, na wananchi wapumzike.
Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.